I felt that the breast was a bit heavy.
Jerioth Murugi mwenye umri wa miaka 44 ameugua saratani ya matiti kwa takriban miezi 8 sasa baada ya kugunduliwa mwezi Machi mwaka huu.
The doctor told me that I have a bad lump before he could even go through the results of the mammo. And he further stated that my lymph nodes were also swollen, and that wasn't a good sign. After that, I did several tests that really confirmed that I had breast cancer, stage 2.
Anaeleza ugumu aliyokumbana nao katika kuwaeleza watoto wake hali yake, hasa baada ya wao kugundua mabadiliko makubwa katika muonekano wake.
She was quick to notice. Aliniuliza, "Where are your eyebrows?" Hiyo ni salamu. Hizi zimemea. Hata nywele ni kumea, my friend. Where are your eyebrows? Ah, hiyo sasa ilini hard.
Japo Jerioth ameshinda vita dhidi ya saratani, kumbukumbu za aliyoyapitia katika safari ya matibabu zingalipo.
Chemo is this one thing that really puts you down. Sometimes you really want to wake up because you feel that you are fine. You can go to work, you can do all. But the body just stagnates. It refuses to move completely.
Hadi kufikia sasa, matibabu yake Jerioth yamemgharimu takriban shilingi milioni 4, idadi inayoongezeka kila kuchapo.
I still have a drug they call Herceptin that is running for 18 sessions. I go for it every 3 weeks. I pay around 120,000 bob.
Katika kupongeza serikali kuu kwa kuboresha sekta ya afya nchini na kufanya matibabu bei nafuu hasa kupitia bima ya afya ya NHIF, Jerioth anatoa wosia kwa wazazi.
The only thing any parent should be keen on is to examine their children and teach them how to do self-examinations.
Breast cancer is the most common cancer in women.
Daktari Mariusz Ostrowski anaeleza baadhi ya dalili za saratani ya matiti.
Very often it's the nipple which is trying to tell us, look, there is something happening inside the breast, please go and investigate. So, for example, the nipple can be crusted. The nipple can be pulled in. We call it inverted nipple. Sometimes the nipple is crying, and I mean it. It could be clear water like discharge, which may mean that there is something happening inside the breast. We are worried when the discharge from the nipple is bloody, reddish, like blood, because then again, the chance that there could be some abnormality, malignancy is much higher.
Aidha, kwa kutumia mashine ambayo kwa sasa ni moja tu nchini Kenya, upasuaji unaohusisha kukatwa kwa titi umechukua mkondo tofauti unaonuia kuhifadhi titi na kutokomeza saratani.
Sentimag is a modern technology. It's a machine which allows me to do two things for the benefit of patients. One of them is to localize the abnormality in the breast, and this is Magseed. There is a tiny little seed which is 5 millimeter long. I can localize the tiny cancer, and then in surgical theater I have a special probe which allows me to find it correctly, so I don't remove the breast. I can find that 5 millimeter or 10 millimeter abnormality in the breast.
Daktari Ostrowski anaeleza kuwa mgonjwa atahitaji takriban shilingi 71,000, ila gharama huongezeka wakati wa matibabu yanayofuata pamoja na dawa zinazohitajika. Kumbatia ukaguzi wa mara kwa mara wa afya ndio wito unaotolewa kwa Wakenya ili kufahamu hali yako na kugundua mapema sio tu saratani bali pia maradhi mengine. Hili litachangia pakubwa katika kuimarisha afya ya jamii. Ben Kirira, K24, makala ya Siha Yangu, kaunti ya Nairobi.